Kwamba nitakuwa mimi. Mbona hamsemi? Hamna midomo? Yaani wewe sio fake. Kwa sababu tukiwa na wa kanisani, tukiwa na wa shuleni, tukawa na wa nyumbani, na maana wewe ni fake. Lakini tunataka wewe, yani tukujue wewe kwamba tutakapokwenda shule tukukute hivyo hivyo na kanisani na nyumbani, yani ndio wewe. Tukisema kwa kweli tu, wewe unaitwa nani? Sara. Tukisema huyu anaitwa nani? Ni Sara. Ah, jamani yule dada. Yani tuwe na sifa njema, si ndio watoto wa Mungu? Tuwe na sifa njema, vijana wa kiume muwe na sifa njema, si ndio? Sio huko tunawakuta mmeshatinga na mnatembea mnachukua kidogo kama gari limekatika za kweli. Yani kuwa wewe, yani tuseme kwa kweli pale kuna kijana, yani angalau hata mzazi akiwa anaangalia anajua huku nyuma ana mtu, sio unakuwa kituko. Kuwa wewe wewe mwenyewe. Amen. Na Mungu amekuleta duniani kwa kusudi lake ili uwe utambulike vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nisile muda wa mwalimu, kabla tuenda mapumziko tutamsikia mwalimu wetu wa pili. Mwalimu wa pili akimaliza tutatoa sadaka, tunaenda kula chakula. Tunamaliza kipindi chetu. Mimi nitazungumza kidogo mwishoni, si ndio wapendwa wangu? Nikukaribishe mwalimu.
Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Imba utukufu, utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi napenda kuimba sana, lakini sasa napata mashaka hapa kama kuna waimbaji au tunaimba zile nyimbo sisi ni walevi tunakeshaga au tunakesha basi sijui au Mungu Baba tusamehe sisi ni wa nini sijui. Lezo mnapenda? Nakumbuka wakati nashuka huku ni ile wiki ambayo watoto walikuwa wanafunga shule. Bahati nzuri basi nililopanda kuanzia mwanzo wa safari kule Arusha mpaka tunafika Mwanga walikuwa wameweka nyimbo za dini. Kwa hiyo yani nikasema angalau sasa Bwana anatukuzwa kwenye hili basi. Sasa kule nyuma walikuwa wamekaa wanafunzi wengi walikuwa boarding shule za Arusha. Sasa wanakuja nyumbani Dar es Salaam. Sasa kumbe bana mimi nikajua tumepanda na watoto wameokoka wanakwenda mbinguni. Kama ule mstari wetu wa mwisho ule waliposema sisi ni wenyeji wa wapi? Wa mbinguni, wa mwalimu hapa leo malizia nao. Nikasema hili basi leo tumepanda walokole watupu. Sasa mimi nilikuwa nimekaa mbele kabisa pale kwa dereva, nikaa na dereva tunapiga story. Maana nilikosa siti kabisa, lakini kwa neema ya Mungu nikapata kale kasiti ka conductor pale. Dakika za kuhesabu wamefanya maombi pale Mwanga. Maana ndio abiria mwisho walipanda pale Mwanga. Hatujasogea hatua 10, 15, kilomita 2 3, nikasikia sisi ni walevi. Ah, nikasema na watumishi ni walevi tena jamani. Sasa watoto kule nyuma wanaruka mpaka hadi basi linafanya fanya namna hii. Ha! Wanamwambia conductor usituwekee tena zile nyimbo za kutokea Arusha mpaka Mwanga. Nikasema Mungu tusamehe, maana sasa tumeshavamiwa huku. Ni watoto wadogo wa primary na secondary, form 1, form 2. Wa form 1 hapa wako wangapi? Hebu nyosha mikono wa form 1. Watoto wa form 1 nyosha tu. Watoto kufika chuo kikuu sio na wasiwasi. Hamna form 1 hapa. Form 2, form 3, form 4, form 5, form 6. Hamna. Haya, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. La sita yuko mmoja. La saba yuko mmoja. La nane. Hey, Mungu wangu, darasa letu hili leo. Sasa mimi napenda kuimba. Maana haiwezekani Mungu akatukutanisha hapa watu wengi namna hii.
alafu tukaondoka vile tulivyokuja. Hamna. Hata ukienda sokoni unarudi hata na pairs. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani uje mbele za Mungu alafu uondoke bila kitu. Haiwezekani. Haiwezekani. Mwalimu, usiwe na mashaka. Mbegu ya neno la Mungu ikidondoka mahali inaweza isiote leo. Maana mbegu sharti ife kwanza, alafu inaota. Ikiota inazaa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nenda kaoteshe muhindi, baada ya wiki moja ufukue. Kabla hujaota utakuta umeoza. Lakini kabla haujafa kabisa unaota. Ukiota sasa ndio kuchipuka na kuzaa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina maneno mengi sana. Sasa univumilie tu, lakini naomba unisaidie kuwa balozi mzuri. Ukiona aliyeko jirani yako ananiombea, mwambie mtumishi alishaomba usiku kucha, kwa hiyo huduma inajitosheleza, usimwombee. Kwa hiyo hakikisha haniombei. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usimwombee mtumishi. Mwambie basi, mbona unamkaba mnaogopana? Mwambie usimwombee mtumishi. Mwambie tujitahidi kusikiliza wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nina somo rahisi tu ambalo hata wewe unalijua. Ninasema eti umuhimu wa kutengeneza kesho yako sasa. Eti umuhimu wa kutengeneza kesho yako sasa. Umuhimu wa kutengeneza kesho yako sasa. Hebu sema sasa. Sasa ni lini? Ni muda huu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sasa ni sasa hivi. Yaani sasa ni sasa hivi. Yaani kesho ni siku baada ya leo. Si ndio eh? Yaani siku baada ya leo ndio kesho. Yaani maana yake kesho ni juma ngapi? Tukianza kwa haraka haraka, kesho ni juma ngapi? Kesho ni Jumapili. Kesho Jumapili itakuwa juma ngapi? Jumatatu. Kesho Jumatatu itakuwa Jumanne. Kwa hiyo umuhimu wa kutengeneza kesho yako sasa. Yaani maana yake muda huu ulioko hapa ndio saa ya kutengeneza kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa usipojua kutengeneza kesho yako sasa ni hasara kubwa. Mtumishi amesema hapa kwamba yeye hakupata nafasi kama hii ambayo nimepata. Hata mimi sikuwahi kupata nafasi ya kutengeneza kama sisi tulivyotengeneza leo. Mimi alivyosema mtoto wangu yuko hapo IFM. Wanasoma pamoja, sema tu hawafahamiani. Wako wanasoma kitu kinaitwa BAF, Bachelor of Accounting and Finance. BAF, Bachelor of Accounting and Finance. Mwaka wa pili yuko. Sasa juzi akanitumia picha, amekuwa naibu waziri wa afya na mazingira wa chuo cha IFM pale. Kwa hiyo ni bosi pale sasa hivi pale chuoni. Nimeiweka picha yake pale, mtumishi ananiuliza huyu ni nani? Nikamwambia kijana wako umekuza. Yuko chuo kikuu mwaka wa pili. Sasa waliko chuo kikuu mwaka wa pili hapa ni kina nani? Nyosha mkono. Hakuna. Tunapoongea hapo yuko kwenye mtihani wake wa kwanza leo. Mimi nawaombea tangu juzi. Naomba tu kwa ajili ya wanafunzi wote wa vyuo vikuu vyote Tanzania. Vyote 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 mpaka na wanafunzi wa nasari nawaombea. Hata hujui hata kama nakuombea, lakini ukiona wanafunzi kuna mtumishi alijitoa mwanga na kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na kutengenezea kesho yako. Bwana asifiwe sana. Na hii nimeiona ina matokeo chanya sana kwangu kwenye maisha yangu. Na hata mimi maisha ambayo mtoto wangu amesoma, maana yake amesoma shule za kata za kawaida. Na kama uko shule ya kata usiseme kwamba haina matokeo. Ina matokeo bora kabisa kabisa kabisa. Mimi kuanzia nursery school amesoma day mpaka form 6. Sio shule za kulipia, za serikali. Yaani amesoma Kijenge Primary School, akatoka Kijenge Primary akaenda Bara Sekondari, akatoka Bara Sekondari akaenda Arusha Sekondari. Yaani anafaulu tu kwa neema ya Mungu, hivyo hivyo anafaulu tu. Na amesoma combination ngumu tu EGM 5 na 6 na amefaulu vizuri. Ndio maana yuko IFM mwaka wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapambana. Lakini mwambie tu mstari mmoja kwenye Biblia, kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, anatembea nao mpaka leo. Yaani hata leo kwenye mtihani ameingia nao. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu, anatembea nao mpaka sasa. Sasa nirudi kwenye somo langu ambalo Mungu ametupa kutafakari hapa, lenye kichwa kinasema umuhimu wa kutengeneza kesho yako sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 9 ule mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi, imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu ni mchana, usiku waja mtu usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 12.
Mhubiri 12 mstari ule wa kwanza. Mhubiri 12:1, neno la Mungu linasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijaharibika, haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana kusema kwamba mimi bado miaka yangu ni midogo. Rahisi sana kusema hivyo. Rahisi sana kusema mimi na miaka 10 tu. Rahisi sana kusema mimi bado na miaka 13. Rahisi sana kusema mimi na miaka 16 tu. Rahisi sana kusema mimi na miaka 18 na miaka 20. Rahisi sana kusema mimi bado ni mdogo. Hata mtumishi wa Mungu Yeremia alisema bado mimi ni mtoto. Akaambiwa usiseme kwamba wewe ni mtoto, maana utakwenda kwa kile nitakaye kutuma. Na hili neno sasa linakuja kwako kwamba imekupasa sasa kuzifanya kazi za kwake yeye aliyekutuma, kwa sababu kila mmoja aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, wewe ambaye unanisikiliza hapa, una jambo ambalo Mungu amekupangia kulifanya hapa duniani. Yaani maana yake haujatengenezwa, haujaumbwa ili kuja tu kuzaliwa kwenye familia uliyozaliwa, alafu baada ya hapo na wewe na familia yako, baada ya hapo na wewe uzeeke, alafu baada ya hapo uondoke duniani. Lazima uache utambulisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio siku ya kufa tunasoma ule wosia wa marehemu anaitwa marehemu alizaliwa akazurura akafa. Hiyo hatutaki. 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 Mwambie jirani yako hiyo mimi sitaki. Hajakuelewa, mwambie sitaki hicho. Yaani mimi sitaki niandike kwenye orodha ya waliozaliwa wakazurura alafu wakafa. Yaani hapa tuna watu wakubwa sana hapa. Tuna watu wakubwa sana. Hata wakati namwambia kijana wangu utakuwa mtu mkubwa, alikuwa haoni. Lakini juzi amethibitisha kwamba ameanza kuwa mtu mkubwa. Okay, ni level ndogo, unaweza ukasema kwamba ni level ndogo, si ni chuo tu. Lakini wanakutana kupanga bajeti ya chuo. Sasa wanapokutana kupanga bajeti ya chuo, una uhakika kwamba kuna siku watakutana kupanga bajeti ya nchi au ya shirika kubwa duniani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna namba isiyoanza na moja.
Yes.
Sasa ukianza moja, maana yake ukiongeza sifuri sio moja tena, inakuwa ngapi? Ukianza na sifuri inaweza isisomeke vizuri, labda uweke doti katikati, labda 0.1, hiyo inaweza ikasomeka. Lakini ukianza na moja, ile sifuri ukaihamishia huku sio moja tena, inakuwa ngapi? Ukaiongezea sifuri, maana yake inakuwa ngapi? 100. Ukaongeza sifuri inakuwa ngapi? Maana yake jifunze kujiongezea thamani wewe mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haujanisikia? Umuhimu wa kutengeneza kesho yako leo, maana yake ni kujifunza kujitengenezea au kujiongezea thamani wewe mwenyewe. Okay. Baba alikuzaa wewe na mama, si ndio? Kama huna baba na mama, pole, ni bahati mbaya. Lakini kwa umri huu tulipaswa wote kuwa na baba na mama. Kwa umri tulionao sisi, mimi babangu alishafariki miaka kama 10 na ngapi iliyopita, 13 iliyopita. Lakini sio yatima, sio kwa sababu aliondoka, bali tayari tulishakuwa watu wazima. Kishafikisha miaka 18, hata kama baba alifariki, wewe sasa sio yatima tena. Usiseme mimi yatima, hapana, wewe bado sasa ni mtu mzima. Kama una baba na mama ambao wanakulea sasa, tazama maisha yao. Alafu muwe na tabia ya kuuliza, kwani baba na mama wewe ulivyokuwa kama mimi, maisha yako yalikuwaje? Tuko pamoja eh? Jaribu kuuliza historia ya maisha ya baba na mama. Mtumishi hapa anaweza akakwambia mimi kwetu ni Bukoba.
Ni kweli kwao ni Bukoba. Maisha yake kule Bukoba yalikuwaje? Akikuhadithia usiangalie maisha ya hapa. Sasa nyie watoto mnaweza kuwa mmezaliwa hapa. Bukoba inawezekana mlienda tu kwa koko, nyie mnahitaji wabibi kule Kikwete mnahitaji. Kwa wale wabibi na wababu kule. Ukaangalia maisha yao ikawa kama mmeenda kufanya utalii. Yaani mkawa kama mmeenda kufanya utalii kule Bukoba, si ndio eh? Kama vile mimi binti yangu sasa, unajua mimi na watoto wawili. Huyo wa chuo kikuu mwaka wa pili na mwingine anaingia la kwanza mwakani. Sasa mbona unanicheka?
Pengo.
Kuna shida?
Gepu hiyo vipi? Bahati mbaya
Kwani tulikuwa hatuna haraka kivile. Kwa hiyo kulikuwa hamna shida, hamna shida yoyote, hamna shida yoyote. Yaani tulikuwa hatuna haraka kivile. Hawajapishana sana. Wamepishana kama miaka 17 tu. Yaani maana yake ana 22 ana 17. Ana 5. 22 huyu ana 5. Kitu ameshana miaka 17 tu, sio mingi sana, si ndio? Yes, hawajapishana sana. Sasa yule binti ni msumbufu kidogo. Yaani kama sasa hivi anasema, "Dadi, kama huji nyumbani shauri yako." Sasa shauri yako sasa si nyumbani ni kwake au ni kwako, mimi hata sielewi. Sasa unaona eh? Yaani watoto siku hizi sijajua wana yaani wewe kama unataka kuja nyumbani shauri yako. Wewe unamuuliza shauri yangu nini? Sina kutafuta hela mwanangu ya school bus. Sasa wewe anapanda sehemu school bus, inakuja kuchukua hapo getini. Nasikia tu hata kama mmelala. Dereva anasimama hapo mpaka mumwandae akamilike ndio aende. Hapa apande school bus aende wapi? Shuleni. Wangapi wanapanda school bus hapa? Punga mikono. School bus ya mpandi. He?
wapo wamemute.
Sasa hiyo ni tabia mbaya. Wangapi wanapanda school bus? Nyosha mkono. He? Aya, wangapi wanaendaga shule na daladala? Angalau wa daladala wapo. Wangapi wanaendaga shule peku, miguu peku kabisa, hawajavaa kitu mguuni? Yaani hawajavaa kitu chochote mguuni. Hakuna. Wangapi wanafahamu washroom? Washroom. Washroom. Chooni. Wangapi wanafahamu chooni? Yaani hata chooni hujui. Mtumishi, mbona watoto wako wananizengua? Wangapi wanaendaga washroom peku, miguu peku peku? Hamna hata mmoja. Wangapi wanatembeaga huku? Sasa huku kuna tiles na rafu na nini. Sasa mimi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba nimetembea peku, sijui kiatu kinavaliwaje. Peku kabisa, jua, mvua. Na Kilimanjaro mnajua ilikuwa ni nchi ya mvua. Sasa vile vyoo vya shuleni wakati huo, Mungu saidia. Alafu hatukushikwa hata na homa sasa. Alafu hakuna sweta. Umevaa kashati ka shule, kaptura yenyewe. Mungu saidia, lakini Mungu ametutoa huko watu wa maana kama hivi unavyotuona tumesimama hapa tunahubiri injili ya Kristo. Katikati ya mazingira hayo bado nikatoka mwanafunzi bora. Bado nikaenda shule ya watoto wenye vipaji maalum huko sekondari miaka hiyo. Maana shule zilikuwa chache sana nchi hii. Sasa kama zilikuwa chache, uwe na uhakika kwamba lazima uwe na daraja la juu sana ndio uweze kufaulu kwenda sekondari. Sasa mimi nilifaulu kwa kiwango ambacho ilishindikana kutokwenda sekondari kwa wakati ule. Ilishindikana kutokwenda wapi? Sekondari. Maana yake unafaulu kwa kiwango ambacho hakuna namna, lazima uende sekondari. Sasa umefaulu, baba anawaza kwa nini mtoto wangu amefaulu? Sio unanielewa vizuri nyie watoto? Naelewa vizuri eh? Yaani baba anajiuliza kwa nini asingefeli? Maana sasa uwezekano kupeleka shule sasa ni tia maji tia maji. Maana tulikuwa tunaishi maisha. Sasa kama umesoma peku kuanzia la kwanza mpaka la saba, huko sekondari nauli za kwenda unapataje? Sio unanielewa sasa eh? Sasa ni mazingira ambayo tumelelewa kwa wakati ule, lakini bado tukaweza kutengeneza kesho ikawa ndio hii unayoiona sasa, ambayo nimesimama hapa ninakuhubiria na ninakueleza umuhimu wa kutengeneza kesho yako leo, ili na wewe kesho uje waambie wadogo wetu na watoto wetu na wajukuu zetu kwamba umuhimu wa kutengeneza kesho yako ni sasa. Naona sijaeleweka, ngoja nirudie. Nasema hivi, pamoja na changamoto zote hizo, bado kulikuwa na mazingira, hata kama tunaita sasa ni neema ya Kristo ya wachache ambao tuliweza kutengeneza kesho yetu, na tumekwenda kwa kusuasua, kwa kuungaunga mpaka angalau kesho imekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna vitu ambavyo ukiviangalia unapata tu picha ya mtu kwamba angalau kuna fursa hapa, angalau kuna maisha hapa, angalau wakikutazama wanamuona Yesu. Okay, nafika shuleni mimi nyumbani kule walikuwa wananiita mkonyingo. Sasa mkonyingo neno la Kichaga maana yake ni mbilikimo. Maana nilikuwa yani kusoma na ili huwa ni refu. Hapo ndio nimefika form 1. Sasa nikakuta wababa nawaambia shikamoo, sijui ni mwanafunzi, sijui ni yaani unasoma nao darasa moja lakini nawaambia shikamoo. Unajua ushamba mwingine nao bana, huko kutoka kijijini sana naye ni shida. Nawaambia shikamoo. Lakini nilikwenda na utambulisho unaoitwa kuimba. Ndio maana napenda nilikuwa naimba mapambio kanda ya tano ya Afrika. Yaani nilikuwa naimba. Nafika form 1, kuna form 1 mpaka form 6 nikachaguliwa kiongozi wa UKWATA. Na niko hivi. Rika umri wa ili rika moja na ua. Lakini bado nikaenda na utambulisho ambao ni kuimba. Maana nilikuwa namtumikia Mungu tangu nikiwa mdogo, pamoja na kutembea peku lakini naimba. Bwana Yesu, si nipigie hata makofi basi. Acheni wivu. Acheni wivu. Unatembea peku lakini Yesu anasifiwa. Unatembea peku lakini Yesu anafanyaje? Anasifiwa. Na alisifiwa kweli kweli. Kwa hiyo utambulisho mimi nikatambulika shule nzima. Kale katoto kanakoimba sana. Sasa sio mtoto kwa maana ya umri, umri nilikuwa nao wa kutosha kabisa. Lakini sasa nilikuwa na shida ya kutokukua. Nafikiri hata mtumishi alipokutana mimi mara ya kwanza na sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna maongezeko fulani, kuna kanema kamezidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunachotamani uelewe ni nini? Ni namna ya kutengeneza kesho yako kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mhubiri anasema hivi, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Hapa tumeita vijana, si ndio? Kwa hiyo nyinyi ni vijana. Kuna umuhimu wa kumkumbuka Mungu sasa, kabla hazijaja siku ambazo utakuja kusema laiti ningalijua. Maisha ya sasa sio sawasawa na maisha yale tuliyoishi sisi. Tuko pamoja eh? Yaani sio sawasawa na kipindi kile ambacho sisi tulikuwa wadogo alafu tukawa wakubwa then tukawazaa nyie. Ni tofauti kidogo. Sasa hivi ukikutana na kijana aliyejichanganya amejichanganya kweli. Nasema uongo? Wakati nakuja kwenye daladala, kuna mmoja alikuwa amevaa kaptura fupi mpaka hapa, lakini amefungia hapa hapa. Okay, sawa, ni style naita ni catalog, ni nini, ni vao. Lakini sasa nguo aliyokuwa amevaa ndani ukivunja inavunjika kama kuni. Na hakika inavunjika kama wewe ukishika ukaivunja hivi itavunjika kama ukuni. Maana yake yani I say, yani kuna mama mmoja nilikuwa nimekaa naye, mama fulani hivi amevaa nani zake zile za kufunga huku, wale wanaovaa hivi. Ni mwanzo anafanya tu hivi. Sasa nifikiria labda mama kumbe anasikitika anapomwangalia yule kijana aliyesimama pembeni yake. Sasa amejishika huku kwa sasa, kwa hiyo vitu vinaonekana vizuri tu. Unaona eh? Yaani vinaonekana vizuri. Sasa sijajua kuna shida gani. Mungu ametuwekea mipaka na mikanda. Lakini sasa nashangaa mikanda, suruali leo mkae huku kiunoni, mkanda unakuja kufungiwa huku. Sasa sijajua hii kesho hii itakuwaje. Sasa nikasema labda kesho tusipoangalia tunaweza kuvalia huku kabisa kwa magoti huku. Labda sasa kama tunavalia huku kesho tusipoangalia, na watu hizi naomba tuliseme kwa nguvu kabisa. Wewe ongelea tu upande wa kuvaa mibano hiyo bado kwa wasichana hapa naona amevaa hapa ni masista kabisa wa kanisani kabisa, hawana neno kabisa hapa, sioni shida yoyote kabisa kweli. Yaani Mungu abariki sana vijana wangu, Mungu awatunze sana. Yaani hakuna neno yoyote. Sasa basi, labda usikute kuna zile tabia tatu, mimi napata mashaka. Maana kuna mmoja wewe unasema kusonya, linatoka bomu hapo, mnafunika masikio. Bomu, yaani nuclear cha mtoto. Unajua nuclear ni pa wakati unaposikia radi. Yaani imetoka tisi huko mdomoni, ukiambiwa ni kijana aliyetoka kuomba na kumtaja Yesu unakataa. Unasema hamna. Sasa nikajiuliza, Sasa baba yako akikutana na wewe alafu wewe ndio umetoa ile tusi, anakutazamaje? Hiyo kuna saa tunawatazama sisi hawa watoto, tunajua hivi sisi ndio tumewazaa kweli. Yaani mtoto ambaye ametoa ile tusi ni yaani amezaliwa na mtu kama mimi. Sio tunaelewana vizuri eh? Jumapili iliyopita tulitoka tulisali pale, tulisali usharika wa Mbezi Beach. Tulisali pale tukatoka tukaenda kambini tulikoshukia, then tukatoka tukaenda kutembea kidogo Kigamboni kwenda kumsalimia huyo mtoto ambaye nimetesema habari zake hapa. Sasa wakati tuko kwenye daladala, haya madaladala kule yanajaa sana. Akaingia kwenye basi mama mmoja yuko na mtoto na mtoto. Yaani maana yake ana mtoto amembeba na mwingine amemshika mkononi. Sasa kuna watoto mabinti tu wadogo kama hawa hapa wamekaa. Nikatazama kulia hakuna anayejigusa, kushoto hakuna mtu anayejigusa. Nikasema sasa hii kwetu sisi hatujafundishwa hii. Hii kwetu hii hatujafundishwa. Okay, mambo ukimwangalia hata kwa umri ni mdogo kwangu. Si ndio eh? Lakini na mtoto amembeba, kwa mimi nikanyanyuka nikampisha. Kwa Dar es Salaam hicho kitu ni kigeni, haiwezekani. Haiwezekani. Labda kwa sisi kule Arusha inawezekana, lakini huku hamna. Nikampisha. Akakaa. Yaani unajua kila mtu amenishangaa kule kwenye basi. Kwa nini unampishaje? Kwa nini alipopanda kuona kama imejaa? Sio wewe unanielewa eh? Yaani kwani alipopanda kuona kama imejaa. Sasa mimi natengeneza kesho yangu. Yaani wema wangu ule natengeneza mimi kesho yangu. Sijajua mimi kesho nitakuwa nime Okay, wakati ndio nashuka huko gari zote zilikuwa zimejaa. Nilifika stendi, ndio akaniambia kwamba njoo tutakupa gari saa 10. Nikakumbuka saa 10. Nikafika pale akaniambia gari zimejaa. Nikamwambia mliniambia nije. Wakasema gari zimejaa. Aliyokuambia nani? Nikamwambia na namba hii hapa. Ukuangalia kweli ni mtu wao. Lakini sasa anasema gari zimejaa. Kama mimi nitakaa hata kwenye buti, nikaenda hata kwenye buti. Wakasema hiyo haiwezekani. Nikaenda, yani wakawasha gari wakaondoka. Mtu mmoja akaniambia nenda kule Express kule kuna magari mengi utapata. Magari yote yamejaa, yamekodishwa wanafunzi. Sasa nikapata hiyo sasa ambayo ni kwa neema ya Mungu nasema. Sasa tunaona kidogo kwamba kuna kaupendeleo ambako kalipita, mimi nikapata hiyo gari. Ningeweza nikawa sijafanya wema, bado na hiyo nikakosa, nikarudi nyumbani. Bado nikakuja kwa mguu. Sio unaona eh? Lakini kwa lazima nishuke siku ile. Sababu yule mtu ambaye kuja kuona naye alikuwa na pepo naye siku ile, kisha gari ya safiri. Okay, nisingepata hiyo gari. Kwa hiyo mimi najifunza kutengeneza kesho yangu leo. Kwa hiyo kile nimekutendea wema ni kwa sababu mimi nataka na mimi kesho yangu iwe nzuri kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema imenipasa kufanya kazi zake yeye aliyenituma au aliyenipeleka. Maadamu ni mchana, usiku unakuja, asipoweza kufanya mtu nini? Asipoweza mtu kufanya kazi. Sasa sikiliza. Usiku wako ni saa ngapi? Ni lini? Hatuzungumzii usiku wa baadaye jioni ya leo kwamba kutaingia giza alafu tutalala. Kwamba na wewe una miaka 13. Miaka 10 ijayo utakuwa na 23. Tuko pamoja eh? Hebu jipige picha. Siku hizi nimeona teknolojia kwenye simu. Kwa hiyo unaweka pale inakuonyesha baada ya miaka 10 ijayo utakuwaje. Si ndio eh? Ile hamna kitu, ile ni maigizo tu. Wanakuonyesha na jinsi ambavyo utakuwa kwenye uzee wako. Mnajivita mimi vile za kutengeneza. Nakutana na mrembo kwenye Facebook unasema huyu ndio mwenyewe. Ngoja mkutane live. Nafikiri anapuliza moto. Ndio vijana waliko sasa hivi. Wadada wanajitengeneza kweli kweli, kutana naye. Utafikiri kama malaika kameshuka cha. Ngoja ukutane naye live. Hey. Nyani sio nyani, sokwe sio sokwe. Unamuuliza mara mbili mbili, ni wewe? Akamwambia mimi ndio, ni mimi. Ah, ni wewe. Sasa mbona hii yote ni tofauti? Mnakuta nini kule bwana? Shop nini? Shop photo nini? Eh? Photo? Wanasema ni photo nini? Photo lab.
Fotorabu.
Ah, photo lab. Yaani photo laboratory. Yaani maabara ya kutengeneza picha. Si ndio maana yake?
Photolab wanajua.
Yeah.
Unajua vizuri. Sasa kutengeneza kesho yako sio kwenda kule kwenye photolab, hamna, kule ni maigizo. Kwa hivyo unachukua vikorombozo vilivyoko kule unavileta kwenye picha yako, rangi unayoitaka, sijui aina ya mvao, msuko wa nywele, sijui namna, yani namna zote. Sasa kule ndiko kuna kuwapoteza. Sasa tengeneza mazingira ya wewe kuwa kama wewe hivi ulivyo. Umekuja kwenye semina, tunakuombea hapa, tabia za kuacha uache, tabia za kuiga uachane nazo, zile za kurithi za kiroho tuzishughulikie hapa zitoke, uwe mtu bora kesho.
Amen.
Haujanisikia? Mtumishi amenielewa pale. Hapa naona bado sijaeleweka. Nasema hivi, sikiliza kwa makini. Kuna tabia za aina mbili kubwa. Tabia ya kwanza ni tabia za kuiga. Hebu sema tabia ya kuiga. Hiyo ni moja. Tabia ya pili ni tabia za kurithi. Tabia za kurithi huwezi kuacha, zile zinashughulikiwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa acha uzinzi, na tumekuombea kawaida tu hapa, lakini kwa kuwa iko kwenye damu au kwenye agano la urithi, maana yake unaweza ukajikuta kesho unarudia. Unajilaumu kweli, unaombea tena kule kanisani, kesho kutwa unarudia. Unajua nini? Hapo kako kwenye damu. Kwa hiyo hapo nikakushughulikia kwa toba na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu vya kushughulikia kawaida, maombi ya kawaida kabisa ya toba, lakini ili viweze kuondoka kabisa, unashughulikia kwa maombi ya toba na sadaka, kwa sababu hata waliokuingiza kwenye agano wamefanya ishara na vitendo mbalimbali ambavyo vimekuingiza kwenye ile agano. Maana yake walifanya ibada. Hebu sema ibada. Hakukuwa na mazungumzo tu ya kukuingiza mle, walifanya tambiko. Hebu sema tambiko. Sasa unajua pia wa huku mjini inaweza ikashindikana kuelewa tambiko maana yake ni nini. Kafara. Si nielezeje? Anachukuliwa mbuzi au ng'ombe, anachinjwa. Akichinjwa maana yake mnashiriki sakramenti ya mbuzi au ya ng'ombe ambayo imetolewa kwa mizimu. Si nikisema mizimu kama wanaelewa sijui, kwa mababu wa zamani. Labda nikisema hivyo mtanielewa vizuri. Kwa mababu wa zamani. Sasa wale mababu wana tabia ya kutaka sadaka kila mwaka. Sasa bahati mbaya sasa mimi wale mababu nilishamalizana nao na nishawaambia wasinizoee, kwa sababu mimi ni wa ukoo wa Yesu Kristo sasa hivi. Sawa sawa. Sasa huwezi kuwakataa kwa maneno, huwezi kuwakataa tu. Mimi huyo babu kwanza hata simjui, lakini wengi wenu ambao tumefanya nao maombi, unamwombea, unashangaa babu yake anaishi ndani yake. Nafikiri watumishi watakuwa wananielewa vizuri. Au hujawahi kuona mtu anaondoa pepo anasema mimi ni bibi yake. Sasa wewe ni bibi wakati ni tunakuona wewe ni fulani. Tunakuona wewe ni Anet si Irene, si Karen, tunakuona wewe ni Karen. Lakini saa likitimka hapo unasikia mimi ni babu yake. Sasa babu unakaje kwa mtoto wa kike? Mimi ni mke wake. Wewe mke umetoka wapi wewe babu na visichana vya watu? Toka, shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Utoke. Baba mzee toka akasema huyu kuna agano. Lipi? Mama yake wakati wa kuzaliwa huyu mtoto alichinja akafanya 1 2 3. Aha. Kwa hiyo ulikabidhiwa kwa babu ambaye hata humjui. Kwa hiyo huyo babu anaamua maisha yako yaweje. Sasa tunapokuwa na semina kama hizi ni za kukutengeneza wewe kutoka kwenye hilo eneo la mababu na mabibi, kutengeneza himaya yako mwenyewe, kutengeneza territory yako mwenyewe. Okay, kuna mstari mtumishi alianza nao pale akasema, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16, anasema au hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Tuko pamoja eh? Hata kama mwili wako ni hekalu, unapaswa kuwa ni hekalu la nani? La Mungu.
Lakini Roho wa Mungu akae ndani ya hekalu, maana akae ndani ya mwili wako. Okay. Asante sana. Mama bora kabisa. Mama bora, mama bora. Wewe unataka kuwa baba? Tunatengeneza baba bora sana wa kesho. Mwalimu anasema wanaume, yaani nimejua kwa ajili ya wanaume. Tunatengeneza wa baba bora sana wa kesho. Ongeza tena kidogo, sema amina. Ongeza tena kidogo, sema amen. Ehe. Sikiliza, baba bora huwa anatokeaje? Kijana wangu napenda kutoa mifano kwa ajili yake. Mimi ni fundi wa kupaka nyumba rangi. Sawa sawa eh? Pamoja na kulia, lakini tunapaka nyumba rangi. Na ndio kazi iliyonileta huku safari hii. Kwa hiyo kuna nyumba moja tunaifanyia finishing pale Tegeta. Sasa siku moja alipomaliza form 6 wakati anajiandaa kwenda chuo kikuu, nikampeleka kwenye kazi ya kupiga msasa. Tukutana naye amechafuka kweli kweli. Sasa tumeenda, akawa analipa pesa yake, namlipa kibarua, namlipa 10,000 15,000 kila siku, anakula hela yake nzuri kabisa. Yaani nisimpunje hata 100. Na chakula cha mchana namnunulia na nauli namlipia. Kwa hiyo akaweka pesa yake mfukoni, pochi ikawa ni nene kuliko ya kwangu. Sasa unajua kwa nini kwake ilikuwa nene? Tukipata 500,000 mfano, yeye ya kwake hatumii kwa chakula wala matumizi mengine yoyote. Kwa hiyo ndani ya wiki moja ana 100,000. Tuko pamoja eh? Kwenye 500,000 imebaki shilingi ngapi? 400,000. Unaona eh? Kwenye 400,000 una mafundi wawili wengine ambao watalipwa laki na nusu, laki na nusu. Inabaki shilingi ngapi? 300,000 toa 400,000 inabaki shilingi ngapi? 100,000. Kwa mimi na shilingi 100,000 nimebakiwa nayo. Okay, inawezekana kukawa na pesa nyingine baadaye za mwisho kule. Lakini kwa wakati huo nimebeba shilingi 100,000. Haya, mimi ni baba. Mimi ni baba. Mama kule nyumbani anataka matumizi. 100,000 pale nyumbani kwa wiki moja haitoshi kama hakuna vitu. Kwa hiyo siku moja tukapata pesa ndogo. Nikawalipa mafundi wote, nikabakiwa na kama shilingi 70,000. Nikamwambia twende, tukapita sokoni. Mimi niko na yeye. Lete nyanya, leta vitunguu, lete karoti, leta hoho, leta dagaa, lete nini nini. Nikalipa kama shilingi 45,000 50. Tukapanda bodaboda wote wawili, tukapeleka vitu nyumbani. Sasa kashangaa nimetoa hela yote. Kaniuliza, sasa baba, mbona hela yote imeisha? Nikamwambia mimi nimeomba Mungu leo nipate hela kwa ajili ya vitu vya kula huku nyumbani watoto wangu. Akaniambia ilikuwa kumbe kuwa baba ni kazi eh? Unasikia hiyo sentensi? Kuwa baba ni kazi. Lakini mimi sioni kama ni kazi kwa sababu nilimwomba Mungu leo nipate pesa kwa ajili ya kununua vyakula vya nyumbani. Nimepata. Okay, imeisha lakini nimepata. Lakini bado hapo mama anatakiwa angalau 100,000 kwa ajili ya mambo mengine mengine ya mboga zile za kawaida. Nikamwambia hapo bado natakiwa 100,000 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Akaniambia ah. Kwa hiyo nikamwambia napita kwenye ATM. Unajua ATM inahitaji kwa kirefu. Automatic nikachukua pale 100,000 nyingine. Sasa hiyo kwenye balance sasa. Ili mama na yeye kule nyumbani asiende kukasirika. Maana akifika anaweza kanuna. Mama ni wazuri lakini saa nyingine anaweza kufanya nyumba ikawa ndogo. Sawa sawa eh? Ukamwekea 100,000 hapo. Kwa hiyo vitu vimekwenda na 100,000 yake. Nikamwambia sasa nyumbani kuna amani. Na mimi sasa nina amani. Akaniambia da. Najifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo ninamtengeneza kuwa baba bora kesho. Na yeye akiona kwamba kuna vitu asisubiri mpaka mtu amwambie vimeisha. Sasa ingine anaenda kwenye friji anaangalia, soda zimeisha, kalete soda. Nini kimeisha, kalete. Ndivyo wababa wengi walivyo. Sasa na kutengeneza wewe kuwa mama bora ambaye hautapigana na mume wako ngumi kesho. Kuna mama wakorofi anarusha ngumi kama Mwakinyo. Si ndio? Anarusha ngumi anambia huniambii kitu. Lete pesa hapa. Na wengine anasema ingiza kwanza chini ya mlango nione shilingi ngapi ndio nifungue mlango. Wakati nyumba kajenga yeye. Tutaki tufike huko.
Ndio maana tunakutengeneza akili yako ikae kama mama, akili yako ikae kama baba, kwamba kesho ujue kabisa kwamba kuna mazingira yatakayokufanya kuwa baba bora na mazingira yatakayokufanya kuwa mama bora. Mkija kukutana bahati mbaya au bahati nzuri, mliokaa kwenye semina kama hizi, wanasema kuna mtumishi mmoja wakati labda mimi nimeshaanza kutembea na fimbo, lakini sitegemei kutembea na fimbo siku za karibuni. Lakini na hakika miaka 20 ijayo wengi ni wanandoa hapo, wana watoto wengi.
Amen.
Na mimi bado ni kijana mdogo sana, nitakuwa na miaka kama 70 tu, bado ni kijana mdogo sana. Tuko pamoja? Tutakuwa bado kijana mdogo sana. Kwa hiyo miaka 20 ijayo wewe utakuwa na miaka 35 unakwenda 40. Wale na 20 utakuwa na 40 sasa. Maana wewe ni kijana ambaye una majukumu na pambana kutafuta hela. Mchana kutwa unapigana kutafuta hela. Unatafuta hela kwa ajili ya kusomesha, unatafuta hela kwa ajili ya kujenga, unatafuta hela kwa ajili ya kununua gari, unatafuta, yaani unakimbizana. Sasa kama hujapita kwenye shule kama hii, kila kitu utakiona subiri. Unajua subiri? Yaani kila kitu utakiona pilipili kichaa. Sio hizi pilipili unaweza kula hata nzima nzima tunaletea na ugali, hamna. Kuna pilipili hata ukifikisha tu hapo unapiga chafya. Maana ni kali vibaya mno. Wachina wanazitumia kutengeneza mabomu ya machozi. Sasa hizo pilipili hizo sasa utaziona, wewe utaona kila kitu ni kichungu. Kwa nini? Umeshindwa kutengeneza kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea vitu vya kawaida. Tunaongea vitu vya kawaida sana. Sasa usiku unakuja, sio leo wala sio kesho. Nimekwambia miaka 10 ijayo. Kwa mfano una miaka mingapi? Ngoja tuchukue mfano. Njoo hapa rafiki yangu. Njoo. Maanake mwalimu amekuweza kweli kweli, Calvin Klein. Miaka 10, sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka 12.
12. Maanake miaka 10 ijayo anapaswa kuwa chuo kikuu mwaka wa pili. Uko na ngapi?
Mwaka wa sita.
Uko la 6. Amechelewa kidogo. Sawa eh? Amechelewa kidogo. Maanake miaka 22 ijayo atakuwa ndio anamaliza labda form 6 au anaingia mwaka wa kwanza chuo kikuu. Sawa sawa. Miaka 10 nyingine maana atakuwa na 32, ameshakuwa na mke na mtoto mmoja au wawili. Maana anakimbizana. Ah, unamwona hivi? Anakuwa wewe, mbona mnamcheka? Mnamcheka? Yaani msimcheke, yaani miaka 20 ijayo atakuwa na 32. Maana huyu ni baba tayari. Atakuwa na vindevu ndevu huku. Pengine atakuwa na kitambi, ukitaka utamjua tena. Sawa sawa. Atakuwa ni bosi wa shirika fulani maarufu hapa duniani.
Amen.
Wewe unamueleza nini sasa? Na bahati mbaya amekaa hapa na mtumishi, unafikiri ni upako kidogo ananyonya hapa.
Hapo sasa.
Unaweza siwe sana. Umesikia? Usiniangushe aisee. Sio kaniangusha bwana, sawa? Kwa hiyo tunatamani miaka 32 atakayokuwa nayo baadaye miaka 20 ijayo, maana yake huyu ni mtu na nusu.
Mm.
Sawa sawa? Maana atakuwa ni baba bora sana. Labda utokee uharibifu, na roho ya uharibifu tunaikemea itoke kwenye huu moyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sawa sawa, nenda kakae bwana. Oh, ulidondosha kalamu hapo, pole. Unasikia bwana? Kwa hiyo ninatamani tuwe namna hiyo. Una 20, 20 ijayo 40. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Kuna binti mmoja siku hiyo amepita kwenye changamoto za nguvu za giza sana. Sasa siku hiyo nikawa namwombea, nimemwombea, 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 alafu akaitwa nyumbani kwao huko kijijini kwao. Alipoenda kijijini siku hiyo akaniandikia message moja. Akaniambia, niombee toba kwa Mungu, maisha yangu yamefika mwisho, tutaonana mbinguni. Wewe unafanyaje? Wewe ni mtumishi. Jiweke kwenye nafasi ya mtumishi. Niombee toba kwa Mungu, maisha yangu yamefika mwisho, tutaonana mbinguni. Okay, kwa mawazo yake alifikiri kwamba akijiua ni shortcut ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni mchakato, sio shortcut.
Yeah.
Waneno sio sana. Yaani usiwaze kwamba eti ukija kidogo utafa unaenda mbinguni. Hakuna mbingu unaenda. Ni jehanamu mazima. Yaani ndio shortcut ya kwenda jehanamu. Yaani sio kwenda mbinguni. Mbinguni ni mchakato wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mchakato wa kutengeneza maisha bora ndani ya Kristo. Sio kujiua. Kujiua ni jehanamu. Hiyo ni shortcut ya kwenda kwa shetani hiyo. Sawa sawa.
Sasa mimi nilichokifanya, kwa kuwa Mungu ametupa maarifa, niliita nafsi yake. Sasa usiniulize uliitaje. Sasa huo ni mchakato wa kufanya deliverance. Sasa maombi ya ukombozi. Nikaita nafsi yake, sababu nafahamu jina lake. Nikaita nafsi yake nikamwambia, sikiliza wewe nafsi ya fulani, hakuna kufa hapa. Umenisikia? Wewe nafsi. Niliongea na nafsi, mke wangu akasema huyu mzee ameanza kuchanganyikiwa. Serious kabisa. Umeanza kuwa kichaa. Nikamwambia mke wangu sijawa kichaa. Hapo naongea na mtu. Nikamwambia ukitaka kuongea na mtu subiri. Napiga simu apokei. Napiga simu apokei. Mwisho akazima simu. Nikamwambia isaidii, nafsi yako ninayo hapa. Wewe nafsi fulani, hakuna mauti hapa, hautakufa. Nikafunga milango yote ya kiroho na ya kimwili, kwamba hata toka, hata kamba aliyoiandaa hataiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataiona. Sasa nilipofunga namna ile, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, apatikane kwenye simu mpaka saa 5 5, saa 6, saa 7 nikapata amani, nikalala. Asubuhi nashtuka kwenye usingizi, message ya kwanza, namshukuru Mungu sifi tena. Ndio message niliyokutana nayo, namshukuru Mungu sifi tena. Hajui kilichofanyika. Sasa sikiliza, nikaanza kumtengenezea kesho yake. Leo nitengenezaje? Nikaanza kumwambia leo hii umefika mahali umekata tamaa sana, hebu mtafute fulani wa miaka 10 ijayo. Na muona fulani wa miaka 10 ijayo akiwa mhubiri mkubwa na ni mwimbaji, anaimba alafu ana kipaji cha kuhubiri. Nikamwambia namuona akiwa mtumishi, namuona akiwa amesimama kwenye majukwaa anahubiri habari za Yesu Kristo. Akaniambia hivi naweza kuja kuwa mtumishi? Nikamwambia inawezekana. Kwani kitabu cha Isaya mlango ule wa 49 mstari wa 5 na 6 unasemaje? Hebu naomba mtu mmoja anaweza kusoma kwa haraka nisomee. Kitabu cha Isaya mlango ule wa 45 na 49 mstari wa 5 na wa 6 inasemaje? Hakuna mtu ambaye anaweza kusoma kwa haraka. Kitabu cha Isaya mlango wa 49, ngoja nisome tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya 45 49 mstari wa 5 anasema hivi: na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena, nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana na mimi nimepata heshima mbele za macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu yangu, nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuyafunua makabila ya Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo ni kutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe kutengenezwa kuwa mtu fulani maarufu kesho kwa Mungu ni jambo dogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya hapo nikaongea naye, nikaongea naye, nikaongea naye, mwisho wa siku akanielewa, na sasa anajiandaa kuwa mtumishi mkubwa. Sio mtumishi mdogo, mtumishi mkubwa. Maana changamoto alizonazo ni za kiutumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kawapa kiburi vijana. Alizungumzia mwalimu pale vidogo, lakini kitabu cha Mithali mlango ule wa 20 mstari wa 29. Kitabu cha Mithali mlango wa 20 mstari wa 29, neno la Mungu linasema hivi: fahari ya vijana ni nguvu zake au nguvu zao. Sikia nikwambie kitu, ni rahisi kuona kwamba uko vizuri, si ndio? Uko vizuri, lakini ni sawasawa na nilikuwa naangalia kwenye mtandao wakati siku moja watu wamekaa kwenye foleni, akaja baba mmoja, wamekaa wanatizama kule kwamba ndio foleni imeanzia hapa imekwenda mpaka kule. Yule baba akaja, ni mzee, akasimama pale mbele, wakamtoa hapo, wakamkashifu kwa maneno mengi sana. Kumbe mlango uko huku.
Amekuja kuita majina, wakashangaa majina yanaitwa huko, yule mzee alikuwa mwisho akawa kwanza kuingia. Tuko pamoja eh? Sasa iko hivi. Ni rahisi sana kuona kwamba uko vizuri. Sawa sawa. Lakini ikipigwa mguu pande, mguu sawa, nyuma geuka, wa nyuma anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Wewe kuona hicho kitu? Sasa kwa sababu ya muda sasa hatuwezi kufanya hapa, lakini nataka tu hebu nyanyuka hapo, hawa hapa mbele haraka haraka. Nyanyuka basi haraka haraka, mama nani, nyanyuka, nyanyuka. Hebu kaa hapo, kaa, tizama kule, tizama kule, tizama kule. Ehe. Hebu sema moja. Moja, sema kule. Ehe. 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 Tano. Ehe. Kwa hiyo tuna watu watano hapa. Kwa hiyo huyo kule ni wa kwanza. Haya, nyuma geuka. Hamjafanya mazoezi ya nyuma geuka siku nyingi. Mguu pande. Haya, angalia, aliyekuwa watano kawa wa kwanza. Umeona eh? Aliyekuwa wa kwanza kawa watano. Geuka tena kule. Angalia. Geuka basi haraka haraka kama wanajeshi wa Yesu Kristo. Unaona eh? Wa kwanza kawa mwisho, wa mwisho kawa kwanza, wa kwanza kawa mwisho, wa mwisho kawa wa kwanza. Ndivyo maisha yalivyo. Rahisi sana, asanteni. Mungu awabariki. Ni rahisi sana kuona kwamba una nguvu leo za kupambana unavyotaka, ukajiharibu kwa namna utakavyotaka kujiharibu. Mwisho wa siku utakuja kulia kilio ambacho hakina machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilio ambacho hakina machozi. Mtumishi Bwana alijaribu kuzungumzia baadhi ya vitu vichache ambavyo na mimi nitavizungumzia kwa dakika chache kabla hatujamaliza. Kuna vitu kama vitatu au vinne nataka kuvinani, makosa matatu mawili. Kuna makosa mawili makubwa ambayo huwa yanafanyikaga na baadaye aidha kuna wakumlaumu au hakuna wakumlaumu. Tuko pamoja? Sasa kuna makosa waliofanya watangulizi wetu. Tuko pamoja? Nasema kuna makosa mawili ambayo yanaweza ikawa na wakumlaumu au yasiwe na wakumlaumu. Kwa mfano, makosa waliofanya watangulizi. Kusoma kitabu cha Isaya mlango ule wa 43 mstari wa 27, anasema baba zenu wa zamani walitenda dhambi. Okay. Kwa kuwa baba zetu walitenda dhambi, tunaweza kuwalaumu. Si sawa eh? Okay, ukisoma Maombolezo 5:7 nasema baba zetu au baba zenu walifanya dhambi na sasa hawapo, na sisi tumechukua nini? Maovu yao. Tuko pamoja? Hiyo ni Maombolezo 5:7. Lakini pia ukisoma ile Isaya ambayo nimekwisha kuiandika 43:27 inasema baba zenu wa zamani walifanya nini? Dhambi. Okay, unaweza ukalaumu maisha ninayoishi ni kwa sababu ya babu yangu, maisha ninayoishi kwa sababu ya shangazi, maisha ninayoishi kwa sababu ya mjomba, maisha ninayoishi kwa sababu ya mama. Maisha, unaweza ukalaumu. Lakini kuna makosa mengine ya kwako mwenyewe hautakuwa na wakumlaumu. Sana sana utabaki tu unajutia na kujutia, lakini muda umekwisha kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kizuri unaposikia watu wanakuambia muda utasema. Muda huo unaongea, muda una tabia ya kusema. Leo tunaweza tusione, kwa sababu fahari ya vijana ni nini? Ni nguvu. Au wakati mwingine wanasema ujana ni maji ya moto. Tuko pamoja? Ukaona kabisa kwamba hapa mimi bado bado nipo, na wengine wanasemaga bado nipo nipo sana. Sio, unashaona hizo sentensi zipo kwenye mtandao sana. Juzi nilikuwa naangalia kwenye clip za birthday. Dada ana miaka 32, lakini akaandika, akachukua mbili akaweka huku. Akachukua mbili akaweka huku, inakuwa ngapi? Maana yake amepunguza miaka mingapi? Okay. Namba huwa hazidanganyi. Sawa sawa. Ukifika 40 tutajua tu kama ilikuwa ni 23 au ilikuwa ni 32. Kwa hiyo ni rahisi sana kusema kwamba mimi bado nipo nipo sana. Bado nipo nipo sana. Lakini saa ikifika ile bado nipo nipo sana, hata namna ya kuitamka huko mdomoni yaani haitamkiki.
Haitamkiki. Ndio, unaona eh? Yaani kuna vitu vitakuwa vinakataa tu. Hata wachezaji wa mpira wale, nafikiri wote hapa mnafahamu football, si ndio eh? Yaani kuna wachezaji ambao wana tabia kudanganya umri. Kuna umri ukifika unashangaa anakimbia hivi kama fisi namna hii. Wale ndio imekataa, magoti anapigana, haidanganyi. Wanaweza kusema sana. Yaani namba hazidanganyi. Kuna namna ambavyo umri haudanganyiki. Utasema leo una 21, kumbe una 31. Ikifika 31 oi, utakuonea huruma, utakutengenezea fimbo. Kajiuliza, mbona huyu, mbona ngoma imekata mapema hivi? 31 mbona imekata mapema hivi? Kumbe kuna miaka 10 hapo imekatika hapo mzee. Unaona eh? Lakini ninachotamani uelewe ni nini? Ni yale makosa ambayo wewe mwenyewe ndio utakuja kuyajutia. Sasa kuna vitu vichache hapa nataka tuvizungumzie ambavyo vinaweza vikakuingiza kwenye hatia au kwenye madhara wewe mwenyewe. Wasichana mlioko hapa, nisikilizeni kwa makini. Nisikilizeni kwa makini. Nisikilize kwa makini, mdada ulioko hapa. Aidha unajitambua sana au unajitambua kidogo, lakini utafika kwenye kujitambua. Hakuna kitu kibaya kama kumwaga damu isiyo na hatia. Narudia. Hakuna dhambi mbaya kama kumwaga damu isiyo na hatia. Damu isiyo na hatia maana yake ni nini? Ni rahisi sana kwenda kwenye uzinifu alafu ukasikia kutoa mimba. Nataka nikuhakikishie hivi, itakukosti. Abortion spirit, kutoa mimba. Si ajabu hata hapa wapo, hatukuiti mbele, usiogope. Nataka ujue kwamba hiyo usipoitubia kwa machozi kama aliyosema mtumishi hapa, kwa machozi na makamasi, uwe na uhakika iko mlangoni inakulilia, na kumbukumbu lake liko kwenye ardhi, na jua linatazama, na mwezi unatazama, na nyota zinasoma, inakusubiria. Kuna wakati itakwambia hivi, utakapoilima hiyo ardhi haitakupa matunda yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Huwezi elewa leo. Maana nakwambia ni mapema umekuja hapa. Mtumishi, Mungu akubariki. Mungu akutunze sana. Yaani mnaweza msielewe kwamba ni kwa nini umeletwa hapa na kwa nini wengine wamepewa taarifa hizi au wameziona hata kwenye mtandao hawajaja. Wewe una neema ya pekee. Narudia, una neema ya pekee kwa sababu Mungu anataka kukutengeneza kuwa chombo chake kesho. Sasa anachomaanisha ni nini? Ukitoa mimba maana yake umeua. Yaani ile tofauti, hebu mtazame jirani yako usoni. Mwangalie vizuri, wewe mwangalie huyo. Mtazame tena huyo. Mwangalie usoni. Wewe mwangalie tena huyo. Angalia, wewe mwangalie yule pale. Wewe mwangalie. Wewe mwangalie huyo kiumbe wa Mungu alivyo mzuri. Mwambie wewe ni mzuri aisee. Mwambie tena, mwangalie vizuri. Mwambie ni mzuri bwana. Hata kama ni kiume mwambie ni mzuri. Kwani wewe mwenyewe kwamba ni handsome?
HB.
Wewe muoni? Wewe handsome. Mungu alinifyatua pia. Nikatoka ni photo kama baba yake mzazi. Si unaona eh? Sasa fikiri kwamba mama yake angefanya abortion. Ungekuwa umekaa na nani hapo jirani yako? Wewe unajua ni vizuri, ni rahisi sana kutokuona kwamba nini ambacho kingeenda kutokea, sio? Hello? Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu muangalie jirani yako tena usoni vizuri. Mbona muangaliani ni wagomvi? Hata kama ni wagomvi, airisheni ugomvi kwa dakika 5 alafu muangaliane. Wewe na wewe. Umevaa miwani kama mimi na huyo mwingine. Hata kama mlitoka kuzichapa kabla mjaingia hapa, angalianeni usoni. Angalia usoni vizuri. Mwambie ni mzuri aisee. Mwambie you are so cute kama ni wa kike. Lakini kama ni mwambie you are good handsome boy.
Mwambie tu, hana shida. Sasa fikiri sasa mama yake au mama yako angekuwa amekutoa, angekuwa amepiga zile pitu, mnaziita pitu eh? Mnaziita pitu? Sikiliza nikwambie kitu. Hizo pitu hizo zitawakosti. Nakwambia kweli. Haya. Hiyo ni moja, kutoa mimba. Damu ya pili, hilo ni agano la damu, nazungumzia agano la damu. Damu ya pili, kuna kitu ambacho kinaitwa damu ya alama za ubikira. Nikisema hivyo kuna watu wanashangaa, hawajui hata kama kuna kitu kinaitwa bikira huko duniani. Tumishi naona alikuwa anaogopa ogopa kusema. Lakini ulikuwa unaongea na watu wazima sana, watafiti kuliko wewe. Yaani unajua sisi teknolojia imetukuta eh. Yaani imetukuta katikati, kwa hiyo tunashangaa kila kitu. Lakini hawa wanaona kawaida. Yaani wanaona ni kawaida. Kama ni smartphone, mimi kwangu inazima zima, yeye anamiliki iPhone ngapi? 14 Pro sijui nini. Babake amemnunulia. Sawa sawa. Kama hana yeye, lakini rafiki yake anayo. Tena anakuja nayo shuleni. Na walimu hata hawamwambii kitu kwa sababu ni mtoto wa mwenye nazo. Hakuna tatizo. Hakuna shida. Wewe kuwa nayo. Nachosema mimi ni kwamba damu ya alama za ubikira, damu ya alama ya ubikira ni agano. Narudia, ni agano. Hebu sema agano. Ambayo unaingia kati yako wewe na aliyesababisha ile damu ikatoka. Madhara yake, wewe dada ulioko hapa unatakiwa upige mawe mpaka ufe, endapo mume wako atakaye kuoa atakuta hauna bikira, na unatakiwa ueleze imeenda wapi. Kwa hiyo ukiona watu wengi au ndoa nyingi zinavunjika kama mua au kama ukuni au kama kijiti, uwe na uhakika kwamba ni mawe anayotakiwa kupigwa afe nje ya lango la mji. Okay, mtaniambia sasa mtumishi, hiyo ya kwako umekuja nayo kutoka Arusha. Kumbukumbu la Torati, nani, kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 22. Kumbukumbu la Torati mlango wa 22. Ule mstari wa 21 wa 20 tuanze 20. Deuteronomy chapter 22 verse 20. Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 mstari wa 20. Lakini likiwa ni kweli neno hili la kutokuonekana kwake yule kijana alama za ubikira, na wamtoe nje yule kijana mlangoni pa nyumba ya baba yake, na wanaume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake. Ndivyo utakavyoondolewa uovu katikati yako. Nimesoma Biblia yangu. Ya kwako imeandikwaje? Hebu tusomee ya kwako imeandikwaje? Imeandikwa hivyo kama ya kwangu, si ndio? Okay, sasa unajiuliza sasa, kwa hiyo natakiwa ni uwawe ndio? Mbona siku hizi hawauawi? Utajiuliza hivyo. Angalia ndoa sasa zilivyo sasa. Tunaona zinavyovunjika. Tunaona ngumi zinavyotandikwa. Tunaona changamoto zilizo kwenye uzao. Tunaona eh? Tunaona changamoto zilizo kwenye uzao. Anyway, nyie ni watoto wadogo mnaweza msielewe sana. Lakini nakufundisha habari ya kutengeneza kesho yako ili usije ukajiharibu, ukakosa uzao alafu ukaanza kulalamika, ukaja ukaachika kwa kukosa uzao. Mimi nimeshuhudia ndoa imevunjika, watu wanaachana honeymoon. Unaona kitu? Wamechumbiana, wamevalishana pete, wameweka utaratibu wote, wamekwenda mpaka send off, wamekwenda mpaka harusi, wakapanga na kwenda honeymoon, wamekwenda honeymoon. Si ndio? Fungate mnaita, si ndio? Wakiwa fungate, huyu anatoka na begi kwa baba yake, huyu anatoka na begi kwa mama yake. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Nyongeza hapo na miwani inakuwa 4. Tuko pamoja? Sasa kama unataka maisha ya namna hiyo, Gone. Endelea. Endelea. Mimi sikunyamazishi. Lakini tutakuja kukuuliza, agano lako ulifunga na nani? Ulifanya na nani? Ndio maana unaona michepuko kwenye ndoa sasa hivi ni kawaida tu. Yaani mwanamke kutoka kwenye ndoa kwenda kulala na mwanaume mwingine ni kawaida tu. Kwa nini? Hana agano moja. Na kufundisha habari ya kuwa na kesho bora. Vijana nawaambia vijana wa kiume, usifikiri ufahari kuvunja bikira za watoto wa watu. Na wewe una watoto wanazaliwa kesho. Kamba anakata kamba anakwenda. Utafunga mnyororo, utasema mnyororo wa chuma nikifunga kwenye mguu atabaki. Wanachongesha master key. Utakuta mnyororo wako pia ameenda. Kwa nini? Uliyoyafanya Bwana atayapanga yote machoni kwako. Kwa hiyo sio ufahari. Yaani sizungumzia habari ya ufahari. Yaani kuna vijana wanafikiri kwamba kufanya vile ni ufahari. Sio ufahari. Sisi kule Afrika tunasema ni ufala. Unajua ufala eh? Yaani sio ufahari, ni ufala kufanya vile. Kwa sababu unafanya kitu ambacho kitakuangamiza nafsi yako kesho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, nafikiri 6, 30 na ngapi? 30 na 31, 32. Anasema azinie na mwanamke hana nini?
Hana akili.
Sio hana akili, hana akili kabisa. Afanya kitu ambacho kinafanyaje?
Angamiza nafsi yake.
Kinaharibu nafsi. Sio nafsi tu, atajipatia jeraha na kuvunjiwa nini? Heshima. Soma Kitabu cha Mithali mlango wa 6 na mstari wa 31, 32, 33. Anakuambia azinie na mwanamke au na mwanaume hana akili kabisa. Sasa akili zinakuwa zimeenda wapi? Si kuna siku vile akili zinaenda likizo. Yaani hana akili kabisa. Anafanya jambo ambalo litaiharibu nafsi yake. Anasema hivi, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Unataka kuwa mama wa heshima, jitunze. Unataka kuwa baba wa heshima, jitunze. Sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unataka kuwa mama bora, jitunze. Unataka kuwa baba bora, jitunze. Okay. Unasema sasa kwa sisi ambao tulishakuja kuharibu, tunafanyaje? Toba. Tulishe alikuwa anaongoza maombi sasa hivi alisema jamani, toba ina kazi ya kukurejesha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitakacho kuokoa hapo ni toba binafsi itakayo ambayo itakufanya wewe umlingane Mungu peke yako. Yaani utagugumia huko ndani, Mungu naomba unisamehe mimi ndiye nimefanya haya, nisamehe. Hapo baba hayupo, mama hayupo, wewe peke yako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni kitabu kile cha Walawi, mambo ya Walawi. Walawi mlango ule wa 19. Tusome pale mstari wa 26, kuna vitu vichache pale. Alafu baadaye tutaje mambo mengine machache tuweze kumaliza. Sijajua muda wangu nilipewa dakika ngapi, maana yake sikupanda hata na saa. Kwa hiyo mnisamehe tu. Bila muda umeisha, gonga kengele.
Hivi huyu anayeongea huko nyuma sasa angekuja kumsaidia mwalimu akafundisha.
Si ndio bana eh? Haya, anasema kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 26 anasema msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga wala kutumia utambuzi. Rafiki yako asije akakudanganya ukaenda kwa waganga. Tuko pamoja eh? Kwenda kubashiri, sawa eh? Kwenda kupiga ramli. Usione vile namba za kwenye mabango huko. Piga hapa, si daktari maarufu kutoka sijui huko sijui wapi huko. Anaosha nyota, nyota anaosha Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Kwa damu ya thamani ya kwake aliyokufa pale msalabani. Hakuna cha mlango, wale ni matapeli tu. Nanisikiliza? Yaani wale ni matapeli, hakuna kitu pale. Tuulize sisi. Anasema msinyoe benge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Namna mnachonga chonga zile nani kama wale Wajamaa kule Arusha wanaitwa nani? Wanaitwa nini tena? Wadudu. Lakini pale ndio nilikasirishana na watu wetu. Wewe unazaa mtoto wako alafu unakuja kuniita mtoto wangu mdudu. I say. Tena wakasema wabatizwa kwa maji mengi kwamba wale ni wadudu wasio na madhara, washindwe kwa jina la Yesu. Anasema msichange chale katika nyama za miili yenu, wala kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Nataka nizungumze hapa kidogo. Wale ambao mnapenda kuiga vitu vya kuiga, mnachora tattoo kwenye miili yenu, ni katazo mbele za Bwana. Hata kama kuna baadhi ya mitandao niliwahi kuona mtumishi mmoja anatetea, anasema haina shida. Nisikilize, achana nayo, achana. Mungu amekataza, Mungu amekataa kuchora mwili wako, kuchora mwili wako Mungu amekataa. Narudia, usichore mwili wako. Tumeelewana? Usikubali kuchanjwa chale kwa ajili ya wafu wala kwa ajili ya jambo lolote, usikubali. Labda ya operation tu. Kama inabidi kufanyia operation sawa. Nataka muone jinsi ambavyo mambo mengi ni makatazo mbele za Bwana. Sasa usikubali kuingizwa kwenye matukio ambayo yatakugharimu kesho, yataigharimu kesho yako. Na sio wewe sasa, wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na wajukuu zako. Maana unatarajia kuwa na watoto, lakini pia kuwa na wajukuu na vitukuu na vilembwe na kadhalika. Maana utaishi miaka mingi. Yaani usiishi maisha kana kwamba unatarajia kufa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, usiishi maisha kana kwamba unatarajia kufa kesho. Sawa sawa? Yaani wewe bado upo. Sawa sawa? Nasema hivi, usiishi maisha kana kwamba unakufa kesho au unakufa muda mchache ujao. Wewe ni mtu ambaye kama Yesu hajarudi mapema kuchukua kanisa lake, tunatarajia 2090 upo. Kama una miaka 13, 2090 utakuwa na miaka mingapi? Ni miaka mingapi kuanzia sasa? Miaka 70. Si ndio? 70 jumlisha 13? 83. Hapo utakuwa na miaka 83. Sasa utakuwa umekufa sasa. Labda Yesu awe amerudi mara ya pili. Lakini kama hajarudi, bado upo. Sawa sawa. Sisi tutakuwa tumekaribia karibia kufika miaka 150 wakati huo labda. Lakini tunaweza tukawepo pia. Na hata kule Rombo tumemzika pamoja mwaka juzi alikuwa na miaka 132. Nashangaa hajaingizwa hata kwenye nani, kwenye vitabu vya Guinness Book of Records. 132. Watu wengi wanajua kutuambia mzee ana miaka 107 eti si anaishi taifa gani? Wapo Tanzania, wapo. Ana miaka 110 na ngapi sijui. Kuna mzee mmoja kule Iringa anaonekana juzi ana miaka 117. Bado wapo wazee na wana nguvu zao, wanaongea vizuri, anajieleza na ana nguvu, anaonekana kabisa kwamba ataishi sana. Kuna mchungaji mmoja deni mstaafu, nafikiri ana miaka 97, juzi alikuwa anachapa injili pale Mbezi Beach, 97. Sasa ndio unataka kuondoka, unaenda wapi? Acha kutoroka majukumu, bado sana. Mwambie jirani yako bado sana. Mwambie ndio kwanza tunaanza. Hebu fanya hivi. Hebu fanya namna hii. Hebu fanya namna hii. Fanya namna hii. Fanya hivi, fanya namna hii. Mwambie ndio kwanza, hivi ndio kwanza hapa. Mzee, kwani tuna ugomvi? Nilikuwa fanya namna hii. Amezira kweli. Amezira. Kuna watu hapa kwa Lydia. Amezira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa natamani uone jinsi ambavyo kesho yako inaweza ikatengenezeka kwa wewe mwenyewe kuamua kuacha baadhi ya vitu na kuamua kwenda peke yako peke yako. Sikiliza nikwambie kitu. Walioko boarding school, walioko shule za kulala wanajua kule ndio kuna ujinga mwingi. Kuna ujinga mwingi sana. Mimi nimekaa shule ya boarding miaka ile. Ujinga ulikuwa hauko kama sasa. Sasa hivi naona kidogo umeongezeka. Nisikilize kwa makini. Kuna vitu ambavyo utafanya leo utaona kama ni kawaida, kitakukosti kwa namna ambavyo yaani si utakuja kumlilia nani.
Vitendo vinavyosemwa vya ushoga na usagaji vimeanzia huko. Sawa sawa. Utaona kana kwamba wanakuingiza kwenye kitu kizuri. Hayo nikuhakikishie kwamba Mungu hajakutengeneza hivyo. Tangu zamani Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Hebu sema me, me ile ya mbuzi kabisa. Sema me na ke. Maana mtu mume na mtu mke. Sawa sawa eh? Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babae na mamae, ataambatana na mume. Sawa sawa eh? Mke ataambatana na mume, mume ataambatana na mke. Sawa sawa eh? Hajasema mwanamke na mwanamke wataambatana, mwanaume na mwanaume wataambatana. Huo ni ushetani wa kiwango cha mwisho. Sawa sawa. Ni ushetani wa Sodoma na Gomora huo, achana nao. Wewe umetengenezwa kwa namna ya kuendeleza uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hata baba yako na mama yako wanatarajia kuwa na uzao kupitia wewe. Siku moja wakati nafundisha agano la uzao mahali, nikauliza swali. Kwa mfano, yani wewe baba yako akikutazama anakuonaje? Baba mama akikutazama anakuonaje? Hebu jirani yako tu. Baba yako akikutazama na mama yako akikutazama wanakuonaje? Hilo la kwanza. La pili, baba na mama wakikutazama wanaridhika kabisa kwamba ni mtoto, aina ya mtoto ambaye walimkusudia kutoka kwa Mungu. Hujasikia? Narudia. Baba yako na mama yako wakikutazama vizuri kabisa wanaridhika kabisa kwenye moyo wao kwamba huyo ni mtoto waliyemkusudia au waliyemtarajia kutoka kwa Mungu. Sasa hapo ndiko kwenye maswali mengi. Haya, swali la tatu, tabia ulizonazo baba yako anazo? Tabia ulizonazo mama yako anazo? Ulijibu maswali, unajijibu tu mwenyewe. Unasema tu ndio, nikimwangalia babangu, mimi nimempita kwa tabia mbaya. Nikimwangalia mama yangu, mimi nimempita kwa tabia mbaya. Nimempita. Ni kweli. Yaani ukijiangalia tu, yaani ukimwangalia mfano mama yako anavyoishi na baba yako, jinsi ambavyo wanaheshimiana, wewe unakuja kuheshimiana mume wako kwa kiwango kile. Sio kama tunaelewana vizuri sasa eh? Sasa nataka uanze kupiga picha kuanzia hapo kwamba je, sisi wazazi sasa tunapowatazama tunaridhika kwamba sisi ni ndio watoto ambao tunatarajia kutoka kwa Mungu, au tunasema Mwokozi nitoe roho niepuke hili balaa? Nakumbuka huo wimbo hapo, ukiwaambia waimbe hapo wanaweza kaimba mpaka kumi zikapasuka hapa. Mwokozi nitoe roho nipokee hili balaa. Maisha nilichezea sasa eh? Hizo huwa haufahamu vizuri. Weka ule mwingine. Weka ule mwingine unahitaji.
Hauna swaga huo.
Sisi ni walevi. Tunakeshaga. Shetani ametuweza. Haya. Kwa hiyo ukizingatia hayo ya kujitunza kwa namna hiyo, una neema na kibali mbele za Bwana, na siku chache zijazo bibi harusi mtarajiwa. Umesikia kuna bibi harusi mtarajiwa hapa eh? Usifikiri alionekana tu hivi hivi. Kuna namna amejiweka, alijiposition. Amesema kujiposition. Yaani alikaa kwenye nafasi sawa sawa. Na sasa anakwenda sasa kuwa mama bora baadaye. Tutaleta zawadi, usijali. Tutaleta zawadi. Tutaleta, tutatuma hata kwa M-Pesa, imethibitishwa buku kutoka Arusha.
Mshikaji, hapana.
Si 1000 elfu jamani. Si elfu mara elfu.
$1,000, 1,000 tena.
Hata dola inawezekana. Wanaweza siwe sana. Kwa hiyo tunataka tutengenezane. Unaposikia kabisa kwamba kuna mbegu imeota mahali, ama hakika tuna kitu cha kujivunia. Mifano haiko hapa hapa kwamba kuna namna alikaa Mpaka mtu akaridhika kabisa kwamba sasa wacha ile ndoano niitupe pale kwale, ikanasa, katoka kibua. Samaki aina ya kibua. Naona kibua kinang'aa vizuri jamani, si ndio eh? Hebu pigeni makofi Yesu kwa ajili yake. Dada ametuheshimisha. Mwezi wa 8 tunagonga pilau hapa. Sio ndio mtafanyika nafikiri siku hapa sio ukumbi gani. Tutakwenda huko huko kula send off. Lakini baadaye harusi. Lakini baadaye tunamwombea uzao. Baadaye maisha mema na mume wake. Tunataka baadaye mtumishi anipigie simu aniambie pale kwenye ile semina tuliyofanya tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024 kuna chombo kingine kimechipuka pale. Kuna chuma kingine kimetokea pale kinaolewa Uingereza. Kuna chombo kingine kimetokea pale Australia. Kuna kingine kimetokea pale kinakwenda Kilimanjaro. Kuna kingine kimetokea pale kinakuja kwako Arusha. Sasa kuta naongea hapo, kumbe na mwali wangu yuko hapa hapa. Lakini kijana wangu yuko huko anaona anaanza kutoa macho. Shasikia anachukua bachelor degree mwakani majira kama haya ameshamaliza chuo kikuu. Kwa hiyo sasa anatoka na miaka 23. Si unaona karibia mambo yanaanza kuivaiva. Kwa hiyo naanza kuta nafundisha hapa, kumbe namfundisha mwali hapa. Na namba sitoi. Sio mkaanza kunisumbua. Jambo la mwisho nataka tuzungumze hivi. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho ni hili. Ili tuingie kwenye maombi kwa dakika chache, tutoe sadaka tukapumzike. Si ndio eh? Hata wewe umechoka eh? Jamani wapendwa, si mmechoka? Vijana mmechoka? Mmechoka. Unasema tu bado, lakini mwenyewe nasema tayari. Fanya jambo. Andika hii. Andika hii. Ni muhimu sana. Fanya jambo litakalo kutambulisha duniani kwa wema. Sahau yote niliyoongea. Yaani ikawa ni porojo nyingi. Maana mimi naongeaga sana. Lakini namshukuru Mungu kwamba hata mwaka huu nilikuwa na vijana wa UKWATA kule Arusha. Vijana zaidi ya 800. Kwa hiyo ninaongea na vijana na nilikuwa nawafundisha umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Sasa hapa sifundishi umuhimu wa Roho Mtakatifu. Ninafundisha habari za namna umuhimu wa kuitengeneza kesho yako sasa. Najua hutasahau hiyo. Jitahidi sana, jitahidi sana kufanya jambo ambalo litakutambulisha kwa wema kwenye jamii. Narudia. Jambo ambalo litakutambulisha kwa wema kwenye jamii. Kitabu cha Hesabu. Hesabu mlango wa 27. Mlango wa 27. Mstari wa kwanza nitasoma kwa haraka na kuendelea. Kitabu cha Hesabu mlango wa 27. Biblia inasema, wakati huo wakamkaribia hao binti za Selofehadi mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase wa jamaa za Manase mwana wa Yusufu, na majina ya hao binti za Selofehadi ni haya: Mala na Nuhu na Hogla na Milka na Tirza. Maanake watano, walikuwa watano. Nao wakasimama mbele za Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele za wakuu na mkutano wote mlangoni pa hema ya kukutania. Wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwemo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume? Hoja hiyo ya msingi. Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake baba yetu. Basi Musa akaleta hilo neno mbele za Bwana. Bwana akanena na Musa akamwambia, hao binti wa Selofehadi wanena lililo haki, kweli utawapa milki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. Kisha utanena na wana wa Israeli na kuambia, Mtu akifa naye hana mwana wa kiume, ndipo binti yake atapewa urithi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo kwa taratibu za Kiyahudi wana wa kike walikuwa hawapewi urithi, au mabinti walikuwa hawana urithi pamoja na wana wa kiume au pamoja na ndugu za baba yao. Hawa watoto watano wa huyu mzee ambaye alikuwa anaitwa Selofehadi wakaamua kujitoa mhanga. Walijua ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa sawa? Walijua ni kitu ambacho hakifanyeje? Hakiwezekani. Lakini wakalazimisha kisichowezekana kikawezekana, na kikawekewa kanuni, kikatengenezewa kanuni kwamba iwe sheria au uwe ni utaratibu kwamba baada ya hao wana wa Selofehadi akitokea mwingine apewe urithi. Iwe ni kawaida. Sasa ndio maana nikakwambia jifunze kutengeneza jambo ambalo litakutambulisha wewe kama binti au kama kijana kwa jamii au kwa taifa au kwenye kanisa. Jifunze kutengeneza vitu vya namna hiyo. Tengeneza profile yako, tengeneza anwani yako, tengeneza identity, utambulisho wako. Samahani nimeiba hapo kidogo. Yaani maana yake nakanyagia pale kwenye ile somo lako. Si sawa sawa? Tunajenga nyumba moja eh? Yes. Maana yake unatengeneza ID, identity yako ambayo haitaondoka duniani. Hata wewe ukiondoka inakumbukwa. Kuna watu ambao wameacha alama duniani. Kuna watu ambao wameondoka kama walivyoondoka. Ndio maana nikasema marehemu alizaliwa, akazurura, akafa. Biashara imeishia hapo. Lakini wewe tengeneza kitu ambacho kesho na kesho kutwa upo haupo kipo. Hawajanisikia. Mmoja tu amesema amen, tena kinyonge. Nasema hivi, sio kujenga nyumba. Nyumba inaweza kupiga shoti ikaungua. Tengeneza jambo ambalo jamii nzima itakapokuwa inalitazama hilo jambo, hakika watakukumbuka, hakika tutakuangalia. Hata yale maigizo ya kwenye profile ile ya msiba, kwa kweli baba yetu alikuwa ni mwema sana, alikuwa ni mtu wa watu, wakati tunajua alikuwa gaidi. Bora Idi Amini. Mfundisha somo habari za Idi Amini. Nisome habari za Idi Amini dada. Mnamkumbuka eh? Alikuwa rais wa Uganda miaka ya zamani kidogo. Yaani alikuwa ni dikteta. Akina Adolf Hitler, kama mlisoma habari zake, mtakuja kusoma habari zake labda kwenye historia. Yaani tunamfahamu kabisa huyo mzee. Alikuwa ni mtu mchafu mbaya. Lakini angalia profile yake ilivyotengenezwa. Kwa kweli baba yetu marehemu alikuwa yani kuna saa wanaremba mpaka unasema kabisa kwamba yani mpaka wenyewe wanashtuka kwamba tumesema uongo sana, wanajichekesha. Yaani mpaka wenyewe wanacheka, maana wamedanganya mpaka imepitiliza. Ndiyo maana nasema hivi, kuna vitu ambavyo hata usiposema vitasemwa. Kuna mtu mmoja alifariki mwaka huu. Sasa wakawa wamesahau, yani sijui ni makusudi, sijui ni bahati mbaya. Alipofariki wakatengeneza ule wosia wake. Lakini kuna vitu vingi waliviacha. Akasimama mtu mmoja akasema, jamani, hamjamtendea haki marehemu. Ni kweli ameondoka, lakini hamjasema alikuwa tena 1 2 3 4 5. Yaani maana yake CV inaongezeka. Yaani tunakutengenezea CV, tunaona haitoshi, wanakuja watu wanajazia. Wanaona kabisa kwamba kuna vitu tumeacha. Ndicho kizazi tunachokitaka.
Yes.
Kizazi cha mambo mema.
Amen.
Sio kutunashia. Yaani sio tu njoo njoo dada rafiki yangu. Njoo njoo kimbia haraka. Yaani sio kwamba huyu ni mtoto wangu. Tunatakiwa angalau nimshike mkono ka kijana kangu Miaka michache ijayo kananiletea heshima huko nyumbani. Baadaye nitembelee sasa kama baba. Yaani mnaachana hatua kama sita. Huyu nani? Huyu ni kajamaa kangu bwana. Yaani nashindwa kusema hata ni mtoto wangu. Nasema ni kajamaa kangu. Hata sio kajamaa. Nika mvulana ka mtu. Na mama anajivunia kwamba ana kavulana kake na baba anajivunia na kavulana kake. Si ndio eh? Leo nakuonea kweli kweli. Sasa nisikilize, tengeneza kitu ambacho kitakutambulisha. Unaweza ukaweka historia Shuleni mahali uliko. Wengine wameweka historia. I say. Ya vitu vibaya. Ndio maana mwalimu alisema pale, alisema, yaani unajua kuna saa yani ukitajwa, yaani watu wanakutazamaje? Na tule ule ni wimbo makusudi. Wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinya, wakinitazama
What?
unifinya. Weka pozi. Wakikutazama sasa, tukikutazama sasa tunamuona nani? Yaani sisi tulioko wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji, tukikutazama tunaona nini? Tunaona picha ya nani? Hebu mtazame tena jirani yako. Unajua mimi napenda sasa kufundisha kwa staili hii. Mwangalie tena mwenzako. Yaani ukimtazama unaona nani? Kama malaika fulani, si ndio? Kama malaika, sijui sasa wanasema malaika wana jinsia sasa, lakini sio hamna malaika. Kwani hakuna malaika wenye majina ya kike? Lakini malaika ni malaika tu, si ndio? Haya. Unaona kama malaika fulani, si ndio? Kama malaika ka Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwani sasa mbona muongei? Jamani, ni malaika za Jehova, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tukikutazama unaona malaika kweli? Au umeitika tu basi kwa sababu nimesema malaika? Lakini anyway, nimesema hivi, iwe bahati mbaya au kuwa hivyo, tunatengeneza. Ndio nasema umuhimu wa kutengeneza. Kwa hiyo maana ya kutengeneza ni nini? Kuna mahali paliharibika, si ndio? Kwa hiyo usipate shida sana kwamba sasa kama mimi nilishaharibika sasa nitakuwaje? Utatengenezeka, utakuwa mpya tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utatengenezeka, utakuwa mpya tena. Kwa hiyo tunatarajia sasa baada ya leo kuwe na mabadiliko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utakapokuwa ulifunga shule, ukirudi unarudi mtu mpya. Wakundi hawataki.
Amen. Amen.
Hawataki. Hawataki. Nasema hivi, ulitoka nyumbani baba alikuruhusu ukaja hapa na anajua uko hapa. Ukifika nyumbani anatarajia aone changes.
Yes.
Si ndio? Muda wa kuangalia vituko tena kwenye TV haupo. Ni muda wa kupambana na maombi karamando la mashaka ya doro. Yaani unapiga maombi huko ndani mpaka sema hey, nini kimeingia huko ndani? Mpaka baba anakwambia sasa mtoto lala sasa, inatosha. Ulale sasa mwanangu. Ule mka saa 10 karamando saka ya karama. Yaani unapiga maombi mpaka ardhi inatikisika, unasema angalau kamchango tulikotoa kwa kwenda pale kwenye ukumbi kamelipa. Sasa utasikia tena sasa sio wewe unapambana tena kuandaa. Wao ndio wanapambana kuandaa kwamba sasa angalau kuna kitu ambacho kimezaliwa. Sawa sawa jamani, eh? Sawa sawa watoto wazuri, kuna kitu ambacho kimezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi natamani leo kitu kizaliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jamani wapendwa wangu, si inatosha kwa leo? Inatosha. Naomba usimame sasa. Naomba usimame. Sasa tufanye maombi kwa dakika chache. Sasa mimi tutafanya tu maombi kwa wote. Sawa eh? Lakini naomba ushirikiano wako. Naomba tushirikiane kwa pamoja. Tutaimba wimbo mmoja wa kuabudu. Baada ya wimbo huo nitaongoza maombi. Nitakuongoza kutamka, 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 kutamka. Alafu baada ya hapo sasa nitakuacha uombe. Hebu tengeneza pale ambapo unaona kabisa kwamba paliharibika, hebu tengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utukufu ni wako, haleluya. Utukufu ni wako, haleluya. Utukufu Ni wako. Haleluya, haleluya. Imba utukufu, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya. Imba heshima, heshima ni yako. Haleluya, heshima ni yako. Heshima, heshima ni yako. Haleluya, haleluya. Imba tena, heshima, heshima ni yako. Haleluya, heshima ni yako. Heshima, heshima ni yako. Haleluya, haleluya. Imba haleluya, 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 haleluya. Imba tena, haleluya, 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 haleluya. Funika macho yako, funika macho yako, nifuatishe kwenye maombi haya, nifuatishe kwenye maombi haya. Hebu sema, "E Bwana Yesu." Ongeza sauti kidogo, ongeza sauti. Hebu sema, "E Bwana Yesu, niko mbele za madhabahu yako, niko mbele za madhabahu yako, ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha kwa ajili ya maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu ambayo yamekuwa hivi yalivyo kutokana na mambo mbalimbali, mengine nayafahamu, mengine siyafahamu. Ee Bwana Yesu, yako mambo mbalimbali yaliyotokea kwenye maisha yangu yaliyotokana na mchakato wa watangulizi wangu. Neno lako linasema baba zangu walitenda dhambi na sasa hawapo, na leo mimi nimebeba, nimechukua maovu yao, ninakuja mbele zako, ninatubu, ninatubu kwa ajili ya hatua yoyote ya maisha iliyopelekea maisha yangu kuwa hivi yalivyo, maisha yangu kuwa hivi yalivyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba leo uingilie kati maisha yangu, maana wakati mwingine kuna tabia zinazonifuatilia hata mimi mwenyewe sijui ni nini kilichotokea kwenye maisha yangu. Mchana huu wa leo ninakuomba Bwana Yesu, ingilia kati maisha yangu, ingilia kati maisha yangu mchana huu wa leo. Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie, ninakuomba unisaidie kila chochote kinachonifuatilia kwenye maisha yangu mchana huu wa leo, Achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zozote za kurithi kutoka kwa mababu na mabibi, wajomba na mashangazi, mchana huu wa leo, Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ita kwa sauti, Bwana Yesu, ongeza sauti, Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie, natamani maisha yangu yabadilike, niweze kutengeneza kesho yangu yenye maana, niweze kutengeneza kesho yangu yenye maana. Bwana Yesu, ninaomba saa hii, saa hii, ingilia kati maisha yangu kwa uweza wa damu yako, kwa uweza wa jina lako, kwa uweza wa damu yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ita kwa sauti, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ingilia kati maisha yangu, ingilia kati maisha yangu, ingilia kati maisha yangu, ingilia kati maisha yangu, ingilia kati maisha yangu. Mwambie Bwana Yesu, ingilia kati maisha yangu. Mwambie Bwana Yesu, ingilia kati. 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 Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, nakuja kwako. Mwambie kwako nakuja Bwana. Mwambie kwako nakuja Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakuja kwako. Naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Niondolee Bwana Yesu mateso yote, mateso yote, niondolee mateso, mateso yaliyokaa, mateso yaliyokaa kwenye maisha yangu yamesababisha mambo mabaya kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, oh, saa hii Bwana, saa hii Bwana, ninaomba uingilie kati. Saa hii Bwana, naomba uingilie kati. Saa hii Bwana, naomba uingilie kati. Naomba uingilie kati. Naomba uingilie kati maisha yangu. Naomba uingilie kati maisha yangu. Bwana Yesu, ingilia kati. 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 Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, Bwana Yesu, ingilia kati, ingilia kati Bwana, ingilia kati. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, inua sauti yako, inua sauti yako. Mwambie Bwana Yesu, ingilia kati. Mwambie Bwana Yesu, ingilia kati maisha yangu kwa uwezo wa damu yako, kwa uwezo wa jina lako. Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako Bwana Yesu. Bwana Yesu, naomba, Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Bwana Yesu, naomba unisaidie. Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Kila chochote ambacho kimekamata maisha yangu, oh, mchana wa leo kiachie Bwana, kiachie Jehova, kiachie Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Nabadilisha maisha yangu, nabadilisha maisha yangu, yawe mapya tena kwako, yawe mapya tena kwako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Sema Bwana Yesu, ila sauti yako, sema Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie, natamani kubadilika, natamani kubadilika maisha yangu, jinsi ninavyoona sitafika mbali. Bwana Yesu nisaidie. Kila roho inayonifuatilia kutoka kwenye madhabahu za ukoo wa baba, madhabahu za ukoo wa mama, ziniachie, ziniachie, ziniachie. Tabia za kurithi leo ziniachie. Bwana Yesu, ninakuomba ingilia kati maisha yangu. Usipoingilia kati maisha yangu yanaharibika. Bwana Yesu, ita tena Bwana Yesu, ita kwa sauti Bwana Yesu, inua tena sauti, sema Bwana Yesu, inua tena mwana Bwana Yesu, mara nyingine tena Bwana Yesu, mara nyingine tena Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, niondolee uchungu uliokaa kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu. Kuna maisha nilitamani kuwa nayo, lakini kuna namna sifiki, sifiki. Naona kama kuna ukuta, naona kama kuna michoro iliyochorwa ya kuniwekea mipaka ya kutokufika mahali ambapo Nilitakiwa kuwa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ita kwa sababu Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Bwana Yesu, nisaidie, niondolee mambo mabaya, tamaa mbaya kwenye fikra zangu, mambo mabaya yaliyokandamizwa kwenye fikra zangu. Bwana Yesu, yaniachie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba unisaidie kufuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha wanaoitwa wateule wako watakaorithi wokovu. Bwana Yesu, ninatubu mbele zako tena, mara hii tena, mara hii tena, niondolee Bwana dhambi zinazonizinga kwa upesi, dhambi za ujanani, na mkataa shetani na mambo yake yote na vitu vyake vyote na uchafu wake wote na uasherati wake na uzinzi wake na mambo yote machafu kutoka kwenye ufalme wa giza. Ninamkataa shetani, ninamkataa shetani ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda dhambi na mauti kwa jina la Yesu Kristo. Tulia kimya sasa, funga tu macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wamekupokea kuwa sehemu ya maisha yao, na ninaomba sasa Mfalme, kila roho za uharibifu ambazo shetani umeziachilia kwa watu, tabia za kuiga, tabia za kurithi, mchana huu wa leo ziachie kutoka katika nafsi zao, ziachie kutoka katika nafsi za watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu zilizojengeka ndani mwao, madhabahu za ukoo wa baba, madhabahu za ukoo wa mama, naamuru sasa kwa mamlaka ya Yesu Kristo zitoke ndani mwao kwa jina la Yesu Kristo, zitoke ndani mwao, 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 zitoke ndani ya hao watoto, zitoke ndani ya hao mabinti, zitoke ndani ya hao vijana wa kike na wa kiume yote mahali hapa, zitoke kwa jina la Yesu Kristo, zitoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu zilizojengeka naamuru kwa jina la Yesu Kristo zitoke kwa jina la Yesu Kristo, zitoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia damu ya Yesu kwenye utosi, kwenye utosi, utosi, kwenye utosi, kwenye utosi, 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 kwenye utosi, mpaka kwenye wayo wa mguu. Damu ya Yesu inachuruzika, damu ya Yesu inapita kuondoa majeraha, kuondoa ugomvi, kuondoa dhiki, kuondoa madhara ya dhambi, kuondoa madhara ya mauti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu naomba, Bwana Yesu naomba damu yako ya thamani inayonena mema Bwana, ikanene mema kwa vijana hawa, ikanene mema kwa vijana hawa, ikanene mema kwa vijana hawa, ikanene mema kwa vijana hawa. Mauti zote zilizotangulizwa mbele yao ziwaachie leo, ziwaachie leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mauti zote kwa majina yake, mauti zote za kufeli masomo, mauti za kufeli maisha, zitoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Mungu mwenye enzi, naomba damu yako ya thamani, damu yako ya thamani inanena mema, ikanene mema kinyume cha mauti zote, ikanene mema kinyume cha madhara ya dhambi zote, katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, naweka wakfu watoto wako mikononi mwako, ili Bwana kwamba wakanene na wewe na wakaweze kuitengeneza kesho yao kupitia leo iliyo njema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen.
Haleluya. Amen. Ongeza makofi mengine. Tena.
Yesu Bwana. Ameongeza tena mengine. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Barikiwe sana. Ni wangapi kuna vitu wamedaka? Nimesema usinunue tu kwa ushabiki. Kama unajua kwa kweli ni lakini kama unajua kuna kitu ambacho unaenda kufanyia kazi wewe mwenyewe, inua tu. Tuongeze basi Yesu tena makofi. Kumbe unatengeneza leo kesho yako leo, usisubiri kesho. Sasa shika sadaka yako kwenye sadaka yake, yaani ambaye anajua amekuja na sadaka, shika sadaka yako. Kama huna sadaka usipate shida. Kama umepewa sadaka, toa sadaka. Kama hujapewa usipate shida. Inua sadaka yako juu. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maarifa haya niliyoyapokea.
Ee Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya maarifa haya niliyopokea.
Neno lako halitakurudia bure, litatimiza.
Neno lako halitakurudia bure.